Allah, lakini sharti unapotenda matendo uwe unasihisha matendo yako, unasihisha yale matendo kutokamana na imani yako. Ndio maana anasema al-imanu shartu an tasiha al-amal, imani sharti ni kusihi kwa yale matendo yafanyayo. Kwa hiyo kinyume ya kusihi matendo basi imani huna. Waman ya'mal au waman amila saliha wa huwa ghairu mu'minin fala yaqbalu Allahu minhu shay'a, mwenye kutenda matendo halafu hana imani ya lile alitendalo, hata kama ni zuri, basi akubaliwi chochote katika kile anachokitenda. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Ukichagua wengine chochote isiyokuwa imani ya Uislamu, basi Mungu hakubali chochote ulifanyalo au ukifanyacho, wewe utakuwa ni katika watu waliokula hasara tu. Kwa sasa mwenye kutenda matendo basi na imani, basi huyu hakubaliwi akifanyacho. Lilikuja kundi la Makuraishi, mabedui Waarabu, jaat al-a'rabi ila an-nabi, lilikuja kundi la Waarabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema, ya Muhammad amanna, tumeamini, washhad bi annana mu'minun, shuhudia ya kwamba sisi ni watu tuna iman, wanusaddiqu bima unzilta bihi, na tumeamini kile ambacho umeletwa nacho wewe. Mwenyezi Mungu akaziona kuna baadhi ya imani zinasema yale mdomoni, lakini sio moyoni. Wenyewe wanasema al-imanu lahu thalathatu maratib, iman ina nguzo zake tatu. Iman inachukuliwa katika nguzo nyingine tatu, katika daraja nyingine tatu. Darajatul ula alqaul, darajatu thaniya tasdiqu bilqalbi, darajatu thalitha alamal. Imani inachukuliwa kwa kauli, kuamini kwa moyo na kutenda kwa vitendo. Kauli, kuamini kwa moyo na kutenda kwa vitendo. Hapa tunaitoa maana ya imani. Tasdiqu bilqaul wa tasdiqu bilqamal, tasdiqu bilqaul wa tasdiqu bilqalbi wa tasdiqu bilamal, kusadikisha kwa kauli, kusadikisha kwa moyo, kusadikisha kwa matendo. Imani imepatikana hapo. Mwarabu wale walipokuja wakamwambia Mtume, sisi tuna imani, tumekuamini na tumeamini uliokuja nayo. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Qalat al-a'rab, Waarabu walisema kumwambia Mtume, amanna, tumeamini. Mwenyezi Mungu akasema qul lam tu'minu, waambie hawakupata iman, walakin qulu aslamna, waambie kwao wamesilimu tu, waseme tumesilimu tu. Walamma yadkhuli limanu fi qulubikum, na wala haikuingia kabisa imani katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allah wa rasula, mukimtii Allah na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hakitapunguzwa chochote katika matendo yenu mfanyayo, lakini kwa sharti la kumtii Allah na mtume wake, hapo hamtapunguziwa jambo. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema vipi kuwaambia watu wenye iman na kuhusu taa ya Allah na mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wenye iman, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni kauli za sawa sawa. Yuslih lakum a'malakum, yatatengenezwa matendo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na mtasamehewa madhambi yenu. Wa man yuti'i llaha wa rasula, na mwenye kumtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyu amefuzu kwa imani yake, kufuzu kulipokuwa kukubwa. Sharti ni iman na taa ya Allah na mtume wake. Hapa wewe utakuwa ni katika watu wazuri, utakuwa ni katika watu wenye imani. Mwenyezi Mungu haihesabu imani katika moyo uliokuwa umeghafilika. Mwenyezi Mungu anaihesabu katika moyo ambao umechakarika.
Moyo ulioghafilika hana haja nao Allah jalla jalal, anataka imani katika moyo ambao uko na yeye. Inna libni adama la mudgha in fasadat fasada sairu amali wa in saluhat saluha sairu amali ala wa hiya alqalb. Mwanadamu ana kinyama, kikikaa sawa kinyama hicho matendo yake yote yanakaa sawa, na kikitengenea, kikiharibika kinyama hicho na mambo yake yote yanaharibika. Nao ni moyo. Moyo ndo unakamata kila kitu. Moyo ni engine ya mwanadamu, mduchu tu kama ngumi yangu, lakini unafanya mambo makubwa, umebeba mambo makubwa. Moyo unabeba imani. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukatenda matendo ili kuwaonyesha watu tu, lakini ndani ya moyo wako hakuna kile unachokifanya, hakuna kabisa. Ni kwamba tu watu wajue mimi pia nafanya hivi, watu waone pia mimi nasali, watu waone pia mimi nafunga, lakini kumbe huna imani. Mwenyezi Mungu hahesabu matendo yako hayo, anatia katika kapu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Abdullah ibn Mas'ud anasema kullama sami'tu alayati nazalat biqawli llahi ya ayyuhalladhina amanu kuntu ansatu asma' la'alli an akuna minal mu'minina. Anasema ikiteremka aya Mwenyezi Mungu kaanza na neno ya ayyuhalladhina amanu, anasema nilikuwa nikitulia na nikisikiliza kwa makini, huenda nikawa mimi ni katika waumini, huenda nikawa katika waumini. Kwamba kumbe waumini ni watu wachache, sio kila mtu anaweza kuwa muumini, sio kila mtu anaweza kuwa muumini. Subhanallah. Itizame imani yako inaposomwa Qur'an. Qur'an inaposomwa, iangalie daraja ya imani yako. Unapoikuta imani yako au unapokuta moyo wako haushughuliki, umekufa ganzi, Qur'ani inasomwa, fa'lam annaka lam tadhuqa al-iman, hukuionja iman, lam dhuqta al-iman, hukuionja bado iman. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu mbele yao huwa wanazidiwa na imani. Ile imani inazidi pale ambapo aya za Allah zinaposomwa. Innamal mu'minun, hakika ya waumini, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotaja Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa zinasisimkwa katajwa Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa mbele yao aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani zao huwa zinazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu anategemea. Jundab ibn Abdullah, sahaba wa Mtume, anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam wa nahnu fityanun jazawira, ilikuwa tuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, na sisi ni vijana wenye nguvu wakati huo. Fata'allamna al-imana qabla an nata'allama al-Qur'ana thumma ta'allamna al-Qur'ana fazdadna bihi imana. Anasema tukikaa na Mtume wakati huo tulipokuwa tunasoma kwake imani tu. Nini imani? Zipi sharti za imani? Ni zipi nguzo za imani? Yule mwenye imani anapata nini? Mwenye kuikosa imani anakumbwa na nini? Kheri za imani, sheri za imani. Wanasoma kwa Mtume nini imani kabla ya kuisoma Qur'an. Ile Qur'ani wameiacha kidogo, kwanza wanaiangalia imani ndo nini. Anasema thumma taallamna alqur'ana, kisha baada ya kuijua vyema iman tukasoma nini maana ya imani, tukasoma nini Qur'ani, tukaisoma Qur'ani vizuri. Fazdadna bihi imana, kwa kuisoma Qur'ani imani zetu sisi zikazidi. Kwa kuisoma ile Qur'an imani zetu, ndio maana idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa mbele yao aya za Allah, zadatuhum imana, imani zao huwa zinazidi. Ndio watu kama hivi. Ya Rasul Allah, allimni an shay'in la as'aluhu ba'daka abada, ewe Mtume wa Allah, nifunze jambo ambalo sitamuuliza mwingine yeyote baada yako wewe. Mtume akamwambia qultu qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo katika imani yako, usitetereshwe. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina Qalu rabbuna Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Watu wenye imani, alafu wakasema sisi tunaamini na tumeweka istiqama kwamba Mola wetu ni Allah peke yake, hatuna zaidi ya yeye. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakifa huwa wanateremka malaika. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu huwathubutisha watu hawa wenye imani kwa kauli thabiti, huteremkiwa na malaika. Alla takhafu wala tahzanu, musihofu, musiwe na huzuni. La khawfun alaykum wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakuna leo kutetereka, hakuna kuhuzunika. Imani ni daraja nyingine kabisa. Leo ulimwengu tumeikosa imani. Masahaba walikuwa tayari kufa kwa sababu ya imani. Masahaba walikuwa tayari kutoa vyao kwa sababu ya imani. Masahaba walikuwa tayari kufilisika kwa sababu ya imani. Lakini sisi leo hatuna namna kama ile. Tumekosa ladha na kuijua thamani ya imani. Anachinjwa mmoja katika masahaba wa Mtume, Khubaib ibn Adi, anakatwa vinyama badala ya vinyama, tilwa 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 baada qit'a baada alqit'a au qit'a tilwa alqit'a, vipande badala ya vipande. Anakatwa sikio, anakatwa mdomo, anakatwa pua, anatobolewa jicho, zinakatwa nywele zake. Anaona yumathiluna huwa huwa hayyan, wanamuua huku yuko hai. Thumma yaquluna lahu, kisha wanamwambia aturidu au atuhibbu an yakuna Muhammadan fi makanika wa anta najin, wewe bwana unapenda hapa sehemu awepo Muhammad mtume wako na wewe hapo uokoke. Famadha qala ar-rajul wad-damu tanzifu anhu, alikisema nini huyu sahaba wa mtume na damu zinamchuruzika kama vile mfereji unavyomwaga maji? Alisema wallahi la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa mali wa anna Muhammadun yujazu bishaukatin, mimi sitaki mtume wangu huko aliko atamwiba umchome, nyinyi endeleeni tu kufanya kazi yenu. Sallu ala alhabibi almustafa. Iman, mtu yuko tayari aitoe roho yake kwa sababu ya mtume. Mtume anasema wallahi la yu'minu ahadukum, hatopata imani mmoja wenu hata akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in, iwe mimi Muhammad kwake napendeza zaidi kuliko baba yake, kuliko watoto wake na watu wote, mimi napendeza zaidi kwake. Iman, inna al-imana la halawa. Alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wenye imani na hawakuzivaa imani zao kwa dhulma, ulaika lahumul amnu, hao ndio wana amani. Watu wenye amani ni watu wenye imani, watu wenye amani ni watu wenye imani, na ndio waliongokewa. Yani yakhlisuna Allah fi ibadatihim wala yushrikuna bihi shay'a, wanafanya ikhlasi katika ibada zao na hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, hawana shirki, wana iman wala hawakuzivaa imani zao kwa dhulma, yani ushirikina. Ushirikina hawakuzivaa. Maana kuna watu wana imani alafu wana ushirikina, wanasali alafu wanamshirikisha Allah. Sasa imani haitaki kuvaliwa kwa dhulma, imani ivaliwe vyema. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman, walakin Allah habbaba ilaykumul iman wazayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Na hakika Mwenyezi Mungu, walakin Allah, na lakini Mwenyezi Mungu habbaba ilaykumul iman, ameipendezesha kwenu nyinyi iman, vazi la iman lio lenu, lio imani ndo vazi lenu.
Sasa Mwenyezi Mungu anaikubali saumu ya mtu kwa imani. Leo miji imekosa baraka, watu wanafunga wanalalamika, maisha yamekuwa ya dhiki, hatuna riziki, hatuna mahala tutachuma, hatuna sehemu tutapata kitatutosha. Watu wanalia. Kwa sababu gani watu wanalia? Imani imeondoka. Kwa sababu kuwepo kwa imani ndio kuwepo kwa baraka za Allah. Lau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa miji Mkele hapa, watu wa Kiembe Samaki, watu wa Daraja Bovu, watu wa Fuoni wangelikuwa na imani ya kweli na uchamungu, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Baraka ziko wapi? Tunalaumu masiku, tunalaumu zama, tunalaumu watu, tunalaumu nyakati, lakini kumbe hatulaumu matendo yetu. Kwa kukosa vyema matendo yetu na kutokuyatendea haki matendo yetu, basi Mwenyezi Mungu anatupa adhabu ya kutokututeremshia baraka, na hayo tumeyafanya kwa mikono yetu. Dhalika bima qaddamat aidikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, mmetanguliza wenyewe kwa mikono yenu na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake. Hayo yote mmeyafanya wenyewe kwa mikono yenu. Kukosa baraka ni kwa sababu mmeacha mwenyewe imani, mmepoteza imani, mmepoteza uchamungu. Kwa nini mpate baraka? Na mimi nimeziondoa baraka zangu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila saliha, mwenye kutenda matendo mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, tena ana imani mtu huyo. Sikiliza ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyokuahidi, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kuna hurufu taukid, falanuhyiyannahu, faul qasam, lamul qasam, nunul qasam, falanuhyiyannahu. Mwenyezi Mungu akada lana anna man ataa Allah wa huwa mu'minun wa amila salihan yuhyihi fi hayatihi dunya tayyiban mutma'inna. Yule mwenye ambaye au yule mtu ambaye atakuwa anamtii vyema Allah, ana imani, anatenda matendo mazuri, haijalishi awe ni mwanamme au ni mwanamke, tutamhuisha maisha yake ya duniani matamu yenye utulivu. Ahadi ya Allah, nuhiyanna akada lana, ametuapia, ametuhakikishia. Lakini tumeikosa imani, ndio maana maisha yetu yametoka baraka. Tumeikosa imani, ndio maana maisha yetu sio matamu. Tuirejeshe imani. Hebu mtu ajaribu kuirejesha imani, alafu ashuhudie ladha ya imani, alafu ashuhudie utamu wa maisha, alafu ashuhudie namna gani atakavyofunguliwa riziki na Allah jalla jalaluhu kwa imani. Falanuhiyannahu hayatan tayyib, tutamhuisha maisha matamu kabisa. Wala nujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tena tutawalipa ujira wao kwa mazuri wayatendayo. Yale mazuri yao tutayachukua, al-asharatu alhasanatu biashari amthaliha, mmoja alitendalo katika jema tutamlipa kwa 10. Ramadhani inahitaji imani, saumu yako inahitaji imani, haihitaji tu Uislamu wako peke yake, hautoshi, unahitaji na imani. Msikilize Mtume anasema vipi katika hadithi, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga Ramadhan kwa imani, kipengele muhimu hicho, anafunga Ramadhan kwa imani, akataraji dhidi ya imani yake alipwe, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa dhambi zake zilizotangulia zote zote, Mungu husamehe. Ndio Mtume alisema as-sala ila as-sala kafarat lima bainahuma wal jum'a ila al-jum'a Kafarat lima bainahuma wa ramadhanun ila ramadhana kafarat lima bainahuma. Kutoka salatu dhuhuri tuliosali mpaka salatu al-asri tuliosali tuna kifuto cha madhambi katikati yetu, na kutoka salatu al-jum'a tuliosali mpaka salatu al-jum'a itakayofuata pana kifuto cha madhambi tutakachokifanya au tutayoyafanya madhambi katikati yake. Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka huu kuna madhambi tumeyafanya, basi huwa kuna kifuto cha madhambi hapa katikati yake huwa kinatokea. Lakini kwa mtu mwenye imani na kile akitendacho, asiwe na imani hawezi kukutana na hayo hata siku moja, hawezi kupata msamaha wa Allah, kwa sababu man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba, ana imani akataraji dhidi ya imani yake, ghufira la, husamehewa mtu huyu. Sharti imani, na isisitiza imani kwa sababu ulimwengu wa leo sayansi na teknolojia zimejaa katika akili zetu na majumba yetu na maamali yetu na matendo, kila kitu imeharibu imani zetu. Ndio maana tunafunga liannana raaina, naam, liannana wajadna abaana wa ajdadina yasumun, tumewakuta baba babu wanafunga wakatusisitiza na sisi kufunga. Kwa hiyo tunafunga kwa ada, hatuna malipo kwa Allah. Malipo yanahitaji imani, malipo hayahitaji ada. Kawaida wanafanya, kwa hiyo ni endelevu tu lile tendo. Matendo yako yoyote yafungamanishe na nia, na nia huendana na imani. Innamal a'mal binniya wa innama likulli imri'in ma nawa. Na tulisema kwamba iman mahala pake ni moyoni, na hata nia mahala pake moyoni. Naswali kwa ajili ya Allah, nia yako kuswali kwa ajili ya Allah, imani yako kuswali kwa ajili ya Allah, atakulipa. Na swali ili watu waone tu, Allah halipi kitu, halipi kitu kwa namna kama hiyo. Ndio maana Allah akasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Watu wako katika hasara. Mwenyezi Mungu kauwapia wakati wa alasiri, kisha akasema watu wako katika hasara, isipokuwa wenye imani tu peke yao hawapo katika hasara. Hawa wenye imani wakatenda matendo mema hawapo katika hasara. Baada ya kutenda matendo mema wakahusiana ya kweli na kuhusiana na subra, hawapo katika hasara. Ndio maana al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu anasema law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, lau Mungu angelifanya hii sura katika Qur'ani peke yake ingewatosha watu, asingeteremsha sura nyingine yote isipokuwa suratul Asri, basi watu ingewatosha. Mtume anapokea hadithi kutoka kwa Allah jalla jalalu, hadithul qudsi. Hadithi imepokelewa na Abu Huraira. Anasema Allah kumwambia Mtume, inna libni adama amalu lahu illa siyam, hakika kwa mwanadamu matendo yafanyayo yote ni ya kwake mwenyewe isipokuwa saumu tu. Fa innahu li Muhammad, hakika ya saumu ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nailipa saumu. Halipi malaika, halipi malaika, saumu analipa Allah. Tumesali, tunaposali tunaambiwa ukisali utapata daraja 25 au 27. Tunajua thawabu zake, tunajua daraja zake. Ukitoa zaka tunafahamu nafsi zetu zinatakasika. Zaka manake ni kutoa, ni kuitakasa nafsi, kwa hiyo nafsi utakasika, tunajua thawabu yake. Kwenda haji, tunaambiwa mwenye kwenda hija ni kana kwamba mtu ambaye hakuwahi kutenda dhambi hata siku moja, au aliyezaliwa na mama yake leo, anafutiwa dhambi zake zote. Tunafahamu malipo ya hija. Lakini saumu Mwenyezi Mungu kasema ni yangu mimi, na mimi ndiyo mwenye kuilipa saumu, sio mwingine yeyote. Malaika watalipa matendo ya mwanadamu mengine, lakini saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo nailipa, mimi ndio nailipa. Yani yatruku ta'amuhu wa sharabuhu wa shahwatahu min ajli, mwanadamu anaacha matamanio yake, shahwa zake, chakula chake, kinywaji chake kwa sababu yangu mimi. Asiyamu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo nitailipa. Walhasanatu biashari amthaliha, na mwenye kutenda jema nitamlipa kwa 10 ila 700 dhifa, na mpaka katika vigawanyo vingine 700 nitampa vya wema tu. Subhanallah.
Kuna watu inafika magharibi watambulia wanapata thawabu zao kwa Mwenyezi Mungu, au hesabu ya saumu yao ni 100%. Kila kitu amekamilisha. Mwenyezi Mungu anawatilia, huyu haikuonekana katika saumu yake dhambi, haikuonekana ubaya, hakuwa ni muovu, basi huyu nitamwandikia 100, saumu yake kaichunga vizuri mpaka magharibi. Lakini kuna watu watapata saumu zao, idadi ya mizani yao itahesabu 50%, wengine itahesabu 0%, hana maana kufunga. Ndio Mtume alisema rubba saimin laisa lahu min saumin illa aljui wal atash, huenda mwenye kufunga asiambulie chochote akawa anabaki na njaa tu na kiu. Unafika magharibi basi huna chochote ulichokifanya. Ikitizama ausaf, kwa sababu ile unaanza kufunga inaanza kuwa 100. Kwa hiyo matendo yako ima yaibakishe ile 100%, au matendo yako yatakwenda kupunguza ile 100% mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Akiangaliwa leo kadhulumu, punguza 10, inatoka 10% katika 100. Leo huyu bwana kaiba, punguza huko, kasema uongo, punguza huko, katoa kasema watu, punguza, kapigana, kapunguza, kagombana, punguza, kanyima, punguza. Inapungua, inapungua, inapungua na tena na kupungua, mwisho inabakia zero. Huna chochote ulichokiambulia katika saumu yako, illa aljui wal atash. Inabakia kwamba wewe umepata njaa tu na kiu, ndio umemaliza siku yako. Bora ungekaa kitako ukala. Ndio Mtume anasema as-siyamu junna, hakika ya saumu ni kingo, ni ukuta, ni ngao maalumu, hijab. Fa idha kana yaumi saumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, itakapomwangukia mtu siku ya funga asitukane wala asiseme vibaya, asimseme mtu, asipigane, asidhulumu, asifanye lingine lolote, wala asigombane, basi huyo itakuwa saumu yake inakwenda vizuri. Saumu inahitaji kulelewa, kuchungwa tokea ule wakati wa alfajiri sadiq ila an taghruba shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Unaichunga ile saumu yako ili ile idadi ya 100% wewe umezipata. Ndio saumu inahitaji hilo. Lakini yale matendo yako ya katikati yatapunguza, na mwanadamu anatambua hili nilitendalo zuri, hili nilitendalo baya. Fanya zuri, uachane na baya, ili Mungu akupe zile ambazo alikusudia kukupa katika somo yako. Ndio maana akasema hii somo ni yangu mimi, ninalipa mimi, kwa sababu mimi ndo ninajua zaidi huyu mwanadamu, kwa sababu anachokihesabu kilichomo ndani ya nafsi ya mwanadamu. Waweza kumwona mtu yuko na sisi hapa, lakini kumbe hakufunga, anadai tu kafunga. Yaweza kumwona shekhe, mtu mkubwa anatoa mauidha, lakini kumbe hana saumu, hana chochote. Mwenyezi Mungu ndo anajua vya kumlipa. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun, akimjia mtu anataka kupigana naye au anataka kumtukana, basi amwambie e bwana, mimi nimefunga, najitenga mbali na hayo uyatakayo wewe, siwezi kufanya. Inni saimun, nimefunga mimi. Subhanallah. Kesho kiyama kutakuwa kuna milango 8 na kila mlango utamhitaji mtu wake. Babu sala fayud'a ahlu sala ila babi sala, fayud'a ahlu sadaqat ila babi sadaqa, fayud'a ahlu siyam ila babi rayyan, fayud'a babu zaka ila babi zaka. Watu wa sala, kuna mlango wa sala utawaita, enyi wenye kusali. Watu wenye kusali wale watu wazuri katika ibada ya sala huwa wanakimbia katika mlango huo. Enyi wenye kutoa zaka, watu wenye kupenda kutoa zaka huwa wanakimbilia mlango huo wa pepo, wanaingia kuingia peponi. Enyi wenye kufunga, kuna mlango unaitwa Rayyan, hukimbilia huo mlango watu waliokuwa wenye kufunga duniani unaitwa mlango wa Rayyan, huingia kwa mlango huo. Wenye kutoa sadaka huingia katika mlango huo. Abu Bakr akasema, awama yakunu awama yud'a ar-rajul au awama yud'a mri'in ila abwabi kulliha, hivi mtu anaweza kuitwa katika milango yote hiyo? Ewe mtume wa Allah, milango yote hiyo, hivi mtu anaweza akaitwa? Mtu akaitwa katika mlango wa sala, mlango wa hija, mlango wa zaka, mlango wa siyam, mlango wa sadaqa. Hivi mtu anaweza akaitwa katika milango yote?
Mtume akasema naam, wa ana arju an takuna minhum ya Aba Bakrin, na ndiyo ewe Abu Bakr, na ninataraji wewe Abu Bakr utakuwa ni mmoja katika watu wao. Kila mlango utakuita. Katika mlango wa sala Abu Bakr ataitwa, katika mlango wa saumu mlango utamwita, katika mlango wa haji utamwita, mlango wa zaka utamwita, mlango wa sadaqat utamwita, kila mlango utamwita Abu Bakr, kisha atachagua mwenyewe mlango anaotaka kuingia. Ndio Mtume anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, peponi kuna mlango unaitwa Rayyan, la yadkhulu minhu illa saimun, hawaingii wenginewe katika mlango huo isipokuwa wenye kufunga. Wa idha dakhalu la yadkhuluna minhum.